Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Subaheri na kusalimu wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV, wajionaje hali? Bado tupo ndani ya tarehe 27 mwezi Januari 2018, na wewe mtazamaji unahitaji kupata update nyingi nyingi za burudani ndani ya Mwendokasi TV. Sasa aliyewahi kuwa mtangazaji na mshindi wa manywele asiyeishiwa na matukio, Aunty Lulu kimwana wa Twanga Pepeta, ametushirikisha mchongo kwamba Papii Kocha, mwanamuziki wa Boringo TZ ambaye ni mtoto wa Babu Seya, ameanza kupendeza baada ya kutoka jela, hivyo ameamua kutupa kete yake. Yani Aunty Lulu anataka aolewe na Papi. Mambo hayo. Nukuu ya Aunty Lulu inasema, unajua mimi najua kupenda, iwapo nitampatia penzi Papi, mbona atasahau kabisa alipotoka? Yeye akubali tu, maana sijawahi kuona mahusiano yake. Naamini kwa kipindi alichokaa jela, kama angekuwepo mwanamke angejitokeza, lakini haijawahi hivyo. Mimi nipo kwa ajili yake. Unagundua nini hapo mtazamaji? Ni kwamba tunaweza kusema ni neema hiyo kwa Papii Kocha ambaye kiukweli hakuwahi kumtambulisha rasmi wa ubavu wake na sisi hatujui. Hii inanikumbusha msemo mmoja wa Uswahilini, mwanamke jinsi alivyo, unaweza kutoka jela halafu akakuuliza bebi, umeniletea zawadi gani? Ingawa Papii Kocha hatumjui mpenzi wake, au ndo chapaa za Papi zimeanza kumpendezesha. Ukumbuke hivi karibuni amepanda kwenye stage mbalimbali na kujipatia mapene ama nini, ikiwemo ile show ya kule visiwani Zanzibar kwenye viwanja vya Masiara Unguja. Ilikuwa ni siku ya mkesha wa miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar, akitumbuiza mbele ya viongozi mbalimbali wa chama na serikali ya mapinduzi. Ilikuwa hivi.
Wote tusimame Zanzibar, tunawapenda sana. Haya, mikono hivi.
Au lile shavu la kusaidiwa na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ndio inasababisha Papi apendeze. Unakumbuka ilikuwaje? Ngoja nikukumbushe. Ilikuwa ni tarehe 5 mapema mwezi huu, naibu waziri wa wizara hiyo Juliana Shonza alisimamia mchongo wa kuwasaidia kufanya kazi na studio za Wanene Papii Kocha pamoja na baba yake Babu Seya. Ilisikika hivi.
Mimi nikaona kama naibu waziri ni vema sasa niwachukue niwalete hapa katika studio hizi za Wanene kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye tasnia hii ya muziki. Sisi wizara tuna namna ambayo tunaweza kuwasupport wasanii wetu kuhakikisha kwamba wanapiga hatua mbele.
Yo, endelea kudondosha komenti yako hapo chini ya video hii, itakuwa ni kitu cha busara, pamoja na ile alama nyekundu nazungumzia subscribe. Usiache pia kuibonyeza, lakini pia itakuja kengele nayo pia usiache kuibonyeza. And hii ni Mwendokasi TV, I got you.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.